Let us take away all our old attitude.
Na tuangalie tupate utu upya wa mwaka huu ambao tumeingia.
And then we can ask and welcome new personality in us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana unakuta watu wengi wanasherehekea kumaliza mwaka mpya.
That's why you can see many people, they celebrate ending the year.
Ndio unakuta watu wengi wanafurahia kuingia katika mwaka mpya,
And others celebrate getting in new year
sababu anajua kwamba atakwenda kubadilisha vitu vipya ndani ya nyumba yake.
because they know they are going to change so many things in their house.
Nitakwenda kumuoa mke mzuri katika mwaka huu mpya.
Maybe you are single and you are preparing to get a new wife.
Nitakwenda kuwazaa watoto wazuri katika mwaka mpya.
Maybe you will get kids in the new year.
Watoto wangu watakwenda kubadilisha tabia katika mwaka mpya.
Maybe my children will change their behavior in new year.
Na mimi vile vile labda nitakwenda kubadilisha tabia yangu ya wokovu katika mwaka mpya.
And maybe myself too, I'm going to change my behavior and my attitude in Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio labda ndio naona watu wengi wanasherehekea siku hiyo.
That's why you can see many people celebrating New Year.
Lakini watu wa dunia wanasherehekea vibaya kutokana na sisi wa Kristo.
But the people of the world are celebrating differently.
Wapagani wanalewa sana.
Pagans are getting drunk.
Akisha leo anasema nakumbuka siku zangu za mwisho wa mwaka.
When they drink, they say, I'm celebrating New Year.
Tena siku anaanza tena kuanza kulia.
And after that, they start crying.
Unafurahi tena mfika mwisho wa mwaka,
You are rejoicing, getting to the end of the year.
haujui ambacho kimepita kwa mwisho wa mwaka, haujui kitu gani.
You didn't know what went through the day.
Unafika tena mpaka hata kuanguka siku hiyo.
Maybe you are getting a fall.
Lakini hiyo haiko maisha ya Mkristo ambaye anaweza kuwa nayo.
This is not how Christians should be.
Mkristo anajiangalia wokovu wangu ulikuwaje mwaka jana.
Christians balance themselves, check themselves, examine themselves.
Tabia zangu zilikuwaje katika mwaka jana?
How was my attitude last year?
Mwaka jana nilikuwa mregevu sana.
Maybe I was a little bit tired.
Mwaka jana sikuwa muombaji sana.
Maybe I didn't pray last year.
Mwaka jana sikuwa mtoaji sana.
Maybe I didn't offer enough last year.
Mwaka jana nilikuwa sijamwimbia Mungu wangu sana.
Maybe I didn't sing enough to the Lord.
Lakini mwaka huu nataka niinuke.
But this year, I just want to stand up.
Mwaka mpya nataka nimwimbie Mungu wangu.
I just want to sing for the Lord.
Mwaka huu nataka nimchezee Mungu wangu sana.
I just want to dance for the Lord.
Kila ambacho kitaweza kumpendeza Mungu na watu wengine
Everything that can rejoice God and other people
ni tabia ile ambayo itakwenda kubadilika kuingia katika mwaka mpya.
is a good thing that we're asking you to get in this new year.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kuona tabia zile ambazo zinaweza kumpendeza Mungu,
We will see some attitude that pleasure God,
ambacho tutakwenda kuingia nacho katika mwaka huu mpya.
which we can ask every one of us to get in this new year.
Kuna mambo fulani ambayo tutakwenda kuingia nayo katika mwaka huu tumeingia nao.
There are some things that we need to take in this year,
Huu utakwenda kuonyesha kama ni mwaka wa Ukristo.
which shows that is a Christian here.
Mwaka jana ulikuwa mtu Mkristo wa zamani, wa mwili wa Kristo zamani.
Maybe last year you didn't serve the Lord enough.
Ulikuwa mtu wa mwili wa Kristo, ulikuwa umechoka sana.
Maybe you were tired serving God.
Ulikuwa labda uombe kipindi cha kulala kitandani.
Maybe you had enough time to sleep. You didn't think of going to church.
Na vile watu wengi wako hivyo ndani ya kanisa hili.
We know so many people are like that.
Mlikuwa umechoka sana kutoka kazini.
When we get off work, first thing,
Jambo la kwanza, unapaswa kuwa mvumilivu.
we must be patient.
Watu wengi wanashindwa kuwa wavumilivu katika mambo yao.
A lot of us, or many of us, don't have patience in them.
Wahenga walisema kwamba mvumilivu hula mbivu.
It's a Swahili word or proverb which says those who are patient, they are getting new good things later on.
Ukivumilia kitu utakwenda kuona kizuri.
When you wait and be patient, you will be rewarded.
Ukivumilia mambo magumu yote utakwenda kupata furaha ya mbinguni.
When you are patient and you struggle, you wait, you go through your struggle. One